Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tujiandae nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, al-istidadu litaftiri saimina fil masajidi wal buyut, ni kujiandaa kuwafuturisha wale ambao kwamba waliofunga, ima ndani ya misikiti, ima katika majumba yetu. Fa inna hadha amalun salihun, hakika hili ni jambo jema kwa Muislamu anapolifanya. Na haukuambiwa kumfuturisha aliyefunga basi upike mapilau, upike mabiriani. Hapana, haukuambiwa hivyo. Kumfuturisha yule ambaye kwamba aliyefunga, una uwezo wa kununua tende zako kadhaa, una uwezo wa kununua vitu kadhaa, ukaweza kuja navyo msikitini, ukajumuika na wenzako. Umefika wakati wa kula, basi ikawa mnajumuika pamoja pale mnakula, umemfuturisha ndugu yako Muislamu. Lakini pia kama una uwezo, unaweza kuandaa chakula, ima ukakileta msikitini kwa ajili ya kula ndugu zako wasiojiweza, au unaweza kuandaa kwenye nyumba yako ukaita wale wasiojiweza, ikawa wanakula chakula kama kile. Unapolifanya jambo hili, una fadhila, una ubora, una thamani kubwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man fattara saiman, yule ambaye atamlisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajri saimi, atakuwa ana malipo ya mfano wa yule aliyefunga, min ghairi an yantakiswa min ajri saimi shay'a, pasi na kupunguza malipo ya yule aliyefunga chochote. Yani mfano wewe umeamua kumlisha aliyefunga, umemkaribisha kwako nyumbani akala, ama umekuja msikitini na chakula kile akala, basi malipo yako ni mfano wa yule ambaye kwamba aliyefunga uliomfuturisha nyumbani. Lakini haina maana yale malipo ni kama yale eti inakwenda kupunguza malipo ya saumu ya yule uliomlisha. Hapana, kila mmoja ana malipo yaliyokamilika mbele ya Allah jalla fi'ala. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 807. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6415. Fataahab bitajhizi al-makani fi baitika au fi masjidika, jiandae Muislamu kuandaa sehemu ima nyumbani kwako au katika msikiti unaoswali, liidkhali sururi ala alfuqarai walmasakin. Lengo ni nini? Ni kuingiza furaha katika nyoyo za wale waliokuwa mafukara na wale waliokuwa masikini. Faidkhaluka surura ala alfuqarai walmasakin, kuingiza kwako furaha katika nyoyo za wale mafukara na wale ambao ni maskini. Minal a'mali almahbubati ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinazopendeza zaidi kwa Allah jalla fi'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, afdalul a'mal, amali iliyokuwa bora zaidi, idkhalu sururi ala almu'mini, ni kuingiza furaha kwenye moyo wa mu'min, ni kuingiza furaha kwenye moyo wa Muislamu mwenzako. Hii ni amali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi. Kasauta auratahu, mfano kama kwenda kumstiri uchi wake. Maana yake alikuwa hana mavazi, ukaamua kumpa mavazi ya kuweza kumsaidia kustiri mwili wake, basi ili jambo linapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala usihisi uoga. Yawezekana ikawa una nguo zimechoka, nguo zimeisha, kwako zimekwisha, hazina thamani, lakini kuna yule ndugu yako ambaye ni fukara, kuna yule ndugu yako ambaye ni yatima, kuna yule ndugu yako ambaye hajiwezi.
Unapompa nguo kama ile, kwake anahisi faraja, anahisi furaha. Wakati umeingiza furaha ile kwenye moyo wa ndugu yako mu'min kwa kumpa vazi lile, akastiri tupu yake ama uchi wake, basi wallahi amali hii inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi'ala. Wa ashba'ata jaw'atahu, na ukamshibisha yule ambaye yupo na njaa. Umemuona ndugu yako mu'min ndani ya mwezi wa Ramadhan, na sio lazima iwe Ramadhan, hata katika miezi mingine umemkuta ana njaa, umemkuta ana dhiki na tabu, sio lazima akuombe ili uweze kumsaidia. Hapana, unatakiwa kama Muislamu ugundue jirani yangu huyu ana njaa, ugundue jirani yangu huyu ana shida, uweze kumsaidia. Ni sehemu ya kumfurahisha Allah jalla fi ula, jambo ambalo utakalolifanya. Au qadaita lahu hajatan, au kaamua kukidhi mahitaji aliyokuwa nayo. Alikuwa na shida, alikuwa na tabu, ukaweza kumsaidia ndugu yako yule Muislamu, basi ni kitendo ambacho Allah anakipenda zaidi katika matendo yaliyokuwa mema. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2621. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, min afdalil a'mali, miongoni mwa amali zilizokuwa bora, idkhalu sururi ala almu'min, ni kuingiza furaha kwa muislamu mwenzako. Lakini leo maal asafi shadid, ndani ya nyoyo za Waislamu tunaingizana huzuni badala ya furaha. Na mtu anapomuona ndugu yake yupo na huzuni, anapomuona anateseka, anapomuona yuko dhiki na tabu, kwa watu baadhi huwa wanafurahia tabu na shida za ndugu zao. Sasa ikiwa kuingiza furaha kwenye moyo wa ndugu yako mumin ni jambo la pendeza zaidi kwa Allah, je, utakapoamua kuingiza dhiki na tabu katika moyo wa ndugu yako Muislamu ni jambo gani mbele ya Allah? Hili ni jambo la kumkasirisha Allah zaidi. Kwa hiyo idkhalu sururi ala almu'min, kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Taqdi anhu daina, umlipie deni lake. Kama mfano ndugu yako amekufata akakwambia, ndugu yangu mimi nina matatizo, kama una uwezo kwa yale matatizo anayoyalilia kwako, basi watakiwa umsaidie ndugu yako yule. Lakini kama hauna uwezo, watakiwa umpe maneno yaliyokuwa mazuri, hata akiondoka pale hasiwe na hasira juu yako, awe ameridhika, ili ajue ya kwamba kweli ndugu yangu hana, lau kama engekuwa nacho nina imani ingenisaidia. Taqdi anhu daina, kumlipia deni. Taqdi lahu hajatan, au kumtekelezea haja yake. Pengine ana matatizo, ukamtekelezea haja yake, kuondoa matatizo yake. Tunafisu lahu qurbatan, au kuondoa shida alizokuwa nazo. Hili ni katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda zaidi katika matendo mema. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani katika kitabu chake As-Silsilati Sahiha, utaipata kwa nambari 2291.